Ndugu waandishi wa habari, mimi naitwa Boniface Emmanuel, mkuu wa kitengo cha huduma za biashara. Tuko hapa leo kuwajulisha kuhusu huduma yetu mpya ambayo tumefanya pamoja na Microsoft, inaitwa Azure Stack Hub. Hii ni platform ambayo inawawezesha wafanya biashara kuja na kuweka application zao, kuweka mifumo yao ya ICT bila kufanya uwekezaji kwenye kununua physical servers. Hii platform ni platform ambayo inamwezesha mtumiaji kutumia akiwa mahali popote Tanzania, na ni platform sawa na zile ambazo watu wanakwenda kuweka application zao, kuweka data zao the Amazon or Google. Lakini tofauti na hizo, hii platform iko Tanzania, na hii ni kulingana na commit compliance na regulations za Tanzania kwamba data zote ni lazima zihifadhiwe within the boundary of Tanzania. Kwa hiyo hii is the first in Tanzania, kwamba watu wasikimbilie sasa kwenda kuweka data kusikojulikana Marekani, UK au sehemu yoyote duniani. Data hizi zitakuwa accessible popote mtumiaji alipo, lakini zinatunzwa Tanzania. Kwa hiyo siku yoyote serikali au regulator akitaka kuinspect, akitaka kuangalia hizi data zina nini, anaweza kuja kwetu. Tumeziweka katika data center yetu, iko hapa hapa Tanzania na ziko safe, secured. Hatutegemei watu wa nje, na ndio maana tunasema hii ni innovation the first in Tanzania. Na hii tunaweka kuunga mkono juhudi za serikali kwamba Watanzania waje na product ambazo zinaendana na mazingira ya Tanzania, kwamba hatutegemei watu wa nje, kwamba huko nje server zikikuwa hacked au zikianguka basi service yote imeanguka. Tunawaambia waje Raha, sisi tunaweka hizo data zao hapa hapa Tanzania na ni full redundancy 100%, 99.9 availability, kwamba wakiendelea kufanya shughuli zao data zao ziko salama, wanaweza kuzipata wakati wowote na ziko hapa hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo hilo ni jambo zuri ambalo tunaona kwamba na tunawakaribisha wafanyabiashara wote. Tunataka wafanyabiashara anayeshughulika na transport, anayefanya biashara ya biashara ya aina yoyote aendelee kufikiria zaidi biashara yake. Anapokuja kwenye mambo ya ICT, anahitaji server, anahitaji application, basi aje kwetu sisi, tutamhost na tutaendelea kusupport moja kwa moja. Hizi data ziko secured and stored locally here in Tanzania. Lakini inapokuja privacy, tunapokupa space kwenye platform yetu hatuwezi kuingia tena. Ni kama vile umerent house. Unapopata funguo unahakikisha ile funguo hakuna mtu mwingine anayo, hata mwenye nyumba hana. Na ndivyo inavyokuwa kwamba privacy is at maximum, kwamba ile space tumekupa kwenye platform ni ya kwako na hakuna mtu mwingine anaingia. Na hata ukipata tatizo, sisi tunapokuja kutoa support tunakuuliza kwamba hebu tufungulie mlango tuingie sasa. Kwa hiyo wewe ndio una ruksa ya kusema sawa ingieni, hapana msiingie kwanza. Kwa hiyo 100% privacy and secure data, compliance with the international standard na local standards or compliance regulations that the country have put forward.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.